Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wa 11.
11.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo. Leo ni mikono ya bulldozer.
miujiza. Amen.
Today are the hands of Bulldozer.
Paulo alifanya kazi yake.
Paul did his work.
Leo Mungu amenituma mimi kwa mikono hii nikufungue.
Today the Lord has sent me by these hands to deliver you.
Kwa mikono hii na kwa neno la Mungu linalotoka kinywani mwangu nikufungue.
By these hands and the word of the Lord
Amen.
Kwa neno lake alilotia kinywani mwangu nikufungue.
from my mouth. By his word that is put in me to deliver you.
Soma.
Miujiza ya kupita kawaida.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo.
Yes.
Rudia tena.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida,
Kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
hata wagonjwa wakaletewa leso
Hata wagonjwa wakaletewa vitambaa,
na nguo zilizotoka mwilini mwake,
hata nguo zilizotoka mwilini mwa Paulo, walipowekewa
magonjwa hayo yakawaondokea,
As they were laid on them, disease,
magonjwa yakatoweka.
pepo wachafu wakawatoka.
Leo mtu anashangaa mafuta ya upako.
we are surprised of the anointing oil.
Hapa wanasema vitambaa.
Here they're saying, even the handkerchiefs.
Sema amen.
Amen.
Kwa nini vinaponya?
Why are they healing?
Kwa sababu kitambaa hiki ninapokishika mimi ni tofauti na kikishikwa na mtu mwingine.
Because this handkerchief, as I touch it, is different from anybody else.
Mimi ninaitwa mpako wa mafuta wa Mungu.
I'm called the anointed one of God.
Amen.
Ni mpako wa mafuta.
The anointed one.
Maisha yangu yanatembea na upako.
My life, I walk in with anointing.
Ninachokishika kinaanza kuambukizwa upako.
What I'm holding, it will receive the anointing.
Amen.
Ninachokiachilia upako kinakuwa na upako.
What I release, it will have anointing.
Amen.
Sema amen.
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 Biblia inasema hata nguo zilizotoka mwilini
The Bible says, even the clothes from his body,
Yes.
walipopewa wagonjwa, walipoguswa tu zikawaponya.
as the sick were given, the moment he touched them, they were healed.
Kilichowaponya sio nguo, kilichowaponya sio vitambaa, kilichowaponya ni upako ulioachiliwa kwenye nguo.
What healed them was not the clothes. It was not the handkerchiefs. What healed them was the anointing released to those
Amen.
Leo ninaachilia upako kwenye mafuta ya upako, kwenye mafuta na maji ulionayo, na mafuta hayo yatafungua nyayo zako.
clothes. Today I release anointing to that oil. In the anointing water and oil you have, and that oil, it will deliver your feet.
Kama kuna walichofanya washirikina, leo kitafanyika cha Mungu kwenye miguu yako.
If there's anything done by the sorcerers, today the thing of God will be done to your feet.
Amen.
Kama kilileta magonjwa, chochote walichokufanyia leo kitakufa.
If it has caused problems, anything that is done to you,
Chochote walichokufanyia na cha Mungu kitatokea kwenye maisha yako.
today it will die, and something of God will happen to your
Amen.
Kama ni mgonjwa utapona.
life. If you're sick, you'll be
Amen.
Kama umefungwa mpaka nyumbani kwako utafunguliwa mpaka nyumbani kwako.
healed. If you're bound, you'll be delivered to your house.
Amen.
Kama watoto wako wamefungwa leo watafunguliwa.
If your children are bound, will be
Amen.
Kwa jina
delivered. In the name of
La Yesu.
Arise.
Inuka.